Hatimaye mwanasiasa maarufu nchini Kenya ambaye pia aliwahi kugombea urais nchini Kenya mwaka 2022, Profesa George Wajackoyah ameingia nchini Tanzania usiku wa kuamkia leo kwa ajili ya shughuli ya kumpokea mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda Kaskazini, ambaye pia aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Jonathan Lema, ambaye anatarajiwa kuingia nchini Machi 1 mwaka 2023. Godbless Jonathan Lema ataingia katika uwanja wa kimataifa KIA majira saa 6:30 mchana, ambapo msafara wake utaondoka eneo hilo hadi kwenye mkutano wa hadhara utaofanyika jijini Arusha. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwanasiasa maarufu nchini Kenya ambaye pia aliwahi kugombea urais nchini Kenya mwaka 2022, Profesa George Wajackoyah ameingia nchini Tanzania usiku wa kuamkia leo kwa ajili ya shughuli ya kumpokea mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Kanda ya Kaskazini, ambaye pia aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Jonathan Lema, ambaye anatarajia kuingia nchini Machi 1 mwaka 2023. Na kampuni ya Mohammed Enterprise Tanzania METL Group imeshinda tuzo tatu za Nectar Tivest Gala 2023, hafla iliyo chakula ya jioni iliyofanyika jijini Dar es Salaam kusherehekea na kutambua uajira bora. Hafla hiyo iliyofanyika Hyatt Regency iliongozwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa na Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia Profesa Adolf Mkenda, ambapo mwaka huu MTL Group iliibuka washindi katika vipengele mbalimbali vilivyojumuishwa. Nafasi ya kwanza katika kitengo cha wanafunzi mwajiri mkuu, nafasi ya pili kwanza katika kitengo cha mafunzo mwajiri mkuu, na nafasi ya tatu mwajiri bora jumla katika kusaidia ukuzaji wa ujuzi wa mwaka wa fedha 2022-2023. MTEL Group ni mojawapo ya waajiri wakubwa wa wenye wafanyakazi waliohitimu kitaalamu nchini Tanzania, ambapo mwaka hadi mwaka METL imekuwa ikiongoza na kuwezesha mipango na mazoea mbalimbali ndani ya makampuni yake ambayo yananunua watu binafsi na kuwapa ujuzi na kufanikisha kimaisha pia katika taaluma. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania METL Group imeshinda tuzo tatu za Nectar Gala 2023, hafla ya chakula cha jioni iliyofanyika jijini Dar es Salaam na kusherehekea na kuwatambua waajiri bora. Na hatimaye waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Balozi Dr. Pindi Chana amempokea naibu waziri wa wizara hiyo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA alipowasili kwenye ofisi za wizara hiyo zilizopo Mtumba jijini Dodoma Februari 28 kwa ajili ya kuanza majukumu yake mapya baada ya kuapishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Ikulu Chamwino. Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma aliambatana na naibu katibu mkuu wa wizara hiyo Nicholas Mkapa, ambaye pia ameteuliwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kushika nafasi hiyo. Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma amepokewa kwa shangwe na management na baadhi ya watumishi wa wizara hiyo kwa hisani ya kuchana mistari kwa pamoja tunaweza kazi iendelee. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Balozi Daktari Pindi Chana amempokea naibu waziri wa wizara hiyo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA alipowasili kwenye ofisi ya wizara hiyo zilizopo Mitumba jijini Dodoma kwa ajili ya kuanza majukumu yake mapya baada ya kuapishwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Ikulu Chamwino. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.